Kama kawaida yangu, mimi na wewe tunakutana tena hapa kwenye Kibox Media TZ kufanya prediction au ubashiri wa matukio yajayo kwenye series nzuri ya Mr. Ndaro TZ inayofahamika kama Mr. Machale. Ambapo mara ya mwisho tuliangalia baadhi ya matukio ambayo tulitabiri kutokea kwenye Mr. Machale part 4 na 5, na ilipotoka part 4 tukajionea wenyewe ubashiri wetu ulikuwaje. So leo tuna prediction ya Mr. Machale part 5 and 6 na nina matukio karibia matano hivi. Karibu sana, tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Like, subscribe kisha ruhusu alama ya kengele ili kupata prediction nyingi zaidi. Sasa naomba nijiite Mr. Prediction kwa sababu hii ndiyo kazi yangu ambayo mimi nimekuletea hapa. So Mr. Machale part 5 na 6 kuna matukio matano ambayo mimi nimebashiri. Kama nitakuwa nimekosea, upo huru kuandika kwenye comments. Maybe hapo kuna hiki na hiki. Hii ndiyo maana halisi ya kuwa mwanafamilia wa Kibox Media TZ. So ya kwanza prediction yangu ni kwamba ili Mr. Machale aweze kupatikana, Steve Mweusi tunafahamu kuwa ametekwa, so anaweza akashikiliwa na asiachiliwe ili kuto kurudi kwake ama tuseme kupotea, ambako kutakuwa ni moja kati ya tukio jipya kwa Mr. Machale kusikia kwamba Steve Mweusi hapatikani, kutakuwa ni chanzo cha Mr. Machale kumtafuta Steve, na hatimaye Mr. Machale akiwa katika kurandaranda mtaani kumtafuta Steve atanaswa na kikosi ambacho kinamtafuta kwa tuhuma za kutembea na wake zao, si ndio? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili ama ubashiri wa pili ni kwamba Mr. Machale kuingia kwenye migogoro ama migogoro na mke wake kisa kuibiwa simu. Yaani mke wake hawezi kuamini kwamba Mr. Machale ameibiwa simu kwa matukio ambayo ameyaonesha ya kuwa na wapenzi wengi zaidi ama wanawake wengi zaidi. Kwa hiyo mke wake anaweza kahisi kwamba mume wake hiyo simu atakuwa amehonga, anakuja kudanganya kwamba ameibiwa. Kwa hiyo ugomvi unaweza ukazuka. Na prediction namba 3 ni kama vile Mr. Machale wakakutana na Steve na akamweleza mambo yaliyomkuta, huenda wakaenda kwa mganga kuagua simu ipatikane. Yaani kama Steve ataachiliwa huru na kile kikosi cha watu ambao wamemteka na kumwambia apige simu, by the way tunajua kabisa simu yake imeweza kuibiwa kwa maana ya Mr. Machale. So kama Mr. Machale atakutana na Steve wakazungumza na wakasimuliana hadithi, kupeana yale ambayo yamejiri, basi inawezekana wakashauriana kwenda kwa mganga kuweza kujua nani kaiba simu. Lakini pia vipi kuhusiana na swala la Zuu Jini, itakuwaje akirudi ujinini ama mambo gani yanaweza kutokea katika hiyo situation. So jambo la nne ni kwamba kama waliomwibia simu Mr. Machale ilikuwa ni moja kati ya mpango wa kikosi ambacho kimemweka chini ya ulinzi Steve, basi simu hiyo inaweza tumika kama ushahidi wa matendo ya Mr. Machale kutembea na wake za watu, endapo kama haina password. So unajua mtu akishaiba simu anaangalia ina password ama haina, so anaweza akatrack ama akajua vitu vingi zaidi ambavyo vinahusiana na hiyo simu. Kwa hiyo kama kuna ushahidi wa message ambazo Ndaro ama Mr. Machale hakuweza kuzifuta, zinaweza zikamtuhumu ama kumfunga na kumuingiza kwenye makosa ambayo anashtakiwa na watu ambao wanahisi ama wanajua kuwa anatembea na wake zao. Na jambo la tano ni kwamba mke wa Steve kwa kuwa hajui kama Mr. Machale ama mme wake alitekwa, si ndio? Na kwa kuwa anajua alimuacha nyumbani kwa Mr. Machale asubuhi, kumradhi, Yani maanake hivi, mke wa Steve kwa kuwa hajui kama mmewe, Steve, sio Mr. Machale, ni Steve, kwamba ametekwa na watu na wameweza kumtumia kuweza kumpata Mr. Machale na imeshindikana. So kwa kuwa alikuwa amemwacha nyumbani na akaona harudi nyumbani ambako yeye kama mke wake amefika, anaona maybe usiku umepita, asubuhi huyu harudi, anaweza akahisi kwamba Steve ana mahusiano na nani? Na mke wa Mr. Machale. Kwa hiyo hili tukio linaweza kuwa na mzozo mzito katika scene ambazo zinakuja. Sio kama nielewa. Hapo nimeweza kurekebisha ili pakae poa zaidi. So unajua kwamba unaweza kuwa unataka kufikisha kitu fulani, lakini ukaona maybe njia fulani ni rahisi ili mtu kuweza Kuelewa. Sasa mimi nikupe nafasi ya wewe kuweza kuniambia kwamba wewe unafikiri kitu gani, kwa sababu nadhani wote tumeshaangalia 1 mpaka 4, tunasubiri ya 5 ya 6 sofa, ila haya matukio ambayo nimezungumza kwenye 4 na 5 na hii nao ni 5 na 6, unaweza ukawa unaona vitu fulani hivi ambavyo vinakupatia mwanga. Lengo ni kupeana tu umakini ukaweza kuifuatilia vizuri hii tamthilia ama tunasema series ya Mr. Machale. So bye bye, mimi niite Mr Prediction starting from now kwa sababu itakuwa ni poa zaidi. Naitwa Timothy, jina nyingine ukipenda kuniita kwa poa zaidi. Usisahau ku like, kusubscribe, lakini pia kuangusha comments. Kama nimekosea niambie bwana Timo umezingua sehemu fulani pale, fanya hivi na kwa mambo ni mbashara kabisa. So baadaye.